Sifa. Penye Pastor Milka aliniambia nitahubiri, nikajaribu kutafakari. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu imekuwa ikinikujia kama one month ago. Bwana apewe sifa. Na itagusa pale mtumishi wa Mungu alituhubiria Sunday juu ya kujijua wewe ni nani. Bwana apewe sifa. Kujijua katika nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu imekuwa yani nilikuwa ninatafakari hiyo kitu kama mwezi mmoja ambao imepita. Nimesikia hiyo neno ikikuwa juu yangu na kujirudia. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu watu wengi hawajipendi. Bwana apewe sifa. Na usipojipenda hata huwezi penda jirani yako au pende Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo neno ilikuwa inaenda juu ya self love. Bwana apewe sifa. Wewe kujipenda kwanza. Bwana apewe sifa. Ate ukijipenda hata Mungu utaweza kumpenda. Bwana apewe sifa. Ukijipenda wewe hata utaweza kumpenda jirani yako. Bwana apewe sifa. Ukijipenda wewe, hiyo upendo itaweza kupenya mpaka kwa watu wengine. Bwana apewe sifa. Hii kitu ikawa ikinisumbua sana. Bwana apewe sifa. About self love. Bwana apewe sifa. Uanze na wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ate usipojipenda wewe mwenyewe huwezi sambaza hiyo upendo kwa watu wengine. Bwana apewe sifa. Na kuna hii kitu penye nilikuwa ninaitafakari, nikaenda mpaka kwa Mr. Google nione self love ni nini. Bwana apewe sifa. Na penye nilikuwa ninatafakari ikaniambia self love is a state of appreciation. Bwana apewe sifa. Kuji appreciate wewe mwenyewe, hatujaenda kwa yule mtu mwingine. Bwana apewe sifa. Kwanza wewe unajiappreciate. Bwana apewe sifa. Unajipenda wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. For oneself. Bwana apewe sifa. Wewe mwenyewe kwanza unajiappreciate. Bwana apewe sifa. Ate nini, appreciation for oneself, a compassing action that support physiological and spiritual well-being. Bwana apewe sifa. Hii kenye nilikuwa ninaona ikitafsiri ni vile wewe uko na vile wewe unaishi. Bwana apewe sifa. At the valuing, kuvalue one happiness and the needs. Bwana apewe sifa. Mambo yako ukishughulikia ya furaha yako na furaha yako na your needs. Bwana apewe sifa. Huwezi kuwa ate unajipenda na unashughulikia wale watu wengine na kwanza wewe hujajishughulikia. Bwana apewe sifa. Hii kitu tunaona ilikuwa ina trend ni kwanza wewe ujipende ndio uweze kupeleka hiyo upendo kwa watu wengine. Bwana apewe sifa. Ate kujipenda kwa njia hiyo kunahusisha kujitunza. Bwana apewe sifa. Ukiwa huna ile self love, mpaka kujitunza kwako inaweza kuwa gumu. Bwana apewe sifa. Hata unaweza tu angalia mtu tu hivi na uone huyo mtu hajipendi. Bwana apewe sifa. Kiaje? Unaweza kuwa hujipendi kwa vile unakaa wewe mwenyewe. Na hii kitu nikaenda into deep ya hii kujitunza. Bwana apewe sifa. Ate kuna sauti mingi ambao zinakujaga. Bwana apewe sifa. Na kujiheshimu. Bwana apewe sifa. Ate unapojiheshimu wewe mwenyewe unaweza heshimu mpaka watu wengine. Bwana apewe sifa. Huwezi heshimu watu wengine ukiwa wewe binafsi hujajiheshimu. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu ilikuwa inanifundisha aje? Ninajiheshimu kwanza ndio niende niheshimu wale watu wengine. Bwana apewe sifa. Kwa hii maisha kuna kujiona kwa dhamana.
Bwana apewe sifa. Na nilikuwa ninataka kwanza tusome Matthew 10:31. Ndio ujue wewe ni nani. Bwana apewe sifa. Na uniweke na good news. Matthew 10:31. So do not be afraid. Bwana apewe sifa. Ate usiogope. You are worth much more than many sparrows. Bwana apewe sifa. Ate wewe ni wa dhamana. Bwana apewe sifa. Unajua saa zingine tunakaaga tunajiona wengine ni wa dhamana kutuliko. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio inatuletagia low esteem. Bwana apewe sifa. Ate unaona mwingine ako na dhamana kukushinda wewe. Bwana apewe sifa. Ate unastahili kwanza uvalue yourself, ndio upate dhamana mpaka mbele ya Mungu. Bwana apewe sifa. Ukiwa umekaa una value you, do not be afraid. Bwana apewe sifa. Usiogope. Bwana apewe sifa. You are worth more than many sparrows. Sparrows, I think ni tudushi twingine. Bwana apewe sifa. Na tunakuaga very smart. Bwana apewe sifa. Yaani tunakuaga na makarasi mingi. Bwana apewe sifa. Ati unajiona, msiogope. Basi bora nyinyi, msiogope. Basi bora nyinyi kuliko mashomoro wengi. Bwana apewe sifa. You are precious. Wewe ni wa dhamana. Bwana apewe sifa. Hii mambo ya self love nilikuwa ninaona saa zingine huwa inatuletaga chini. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna neno, kuna mahali ingine nilikuwa ninasoma, having a good understanding of both your strength and the weaknesses. Bwana apewe sifa. Wewe unajua, unakuwa unajijua strength yako iko wapi. Bwana apewe sifa. You apply your strength on where it is, yani kwenye inastahili kukua. Bwana apewe sifa. Your strength and the weaknesses. Bwana apewe sifa. Kwa hii dunia hakuna mwenye hakuagi na weakness yake. Bwana apewe sifa. Lakini usikubali kumalizwa na hiyo weakness yako. Bwana apewe sifa. Nini kwa hiyo weakness yako usikubali mtu akushushe nayo. Bwana apewe sifa. Know your weakness and you uplift it. Bwana apewe sifa. Ujue hapa ndio ninakuaga weak. Bwana apewe sifa. Lakini usikubali mtu akumalize na hiyo weakness yake juu kwa hii dunia hakuna mwenye hana hiyo. Bwana apewe sifa. There is always your weak point, na kila mtu anajijua hivyo. Bwana apewe sifa. Na hii weak point penye nilikuwa nikisoma nikaona ni nini. Bwana apewe sifa. Ate ukitaka usimalizwe na hivyo, usiendage na watu ambao always they are negative to you. Bwana apewe sifa. Wakukwambia hapo utashindwa, hapo huwezi, hapo hujakaa vizuri. Bwana apewe sifa. Atekubali kuendaga na mtu ambaye anakutia nguvu. Bwana apewe sifa. Na huwa ninafurahiaga na hapa na apostle. Bwana apewe sifa. Ate kwenye huwezi wewe unaweza. Bwana apewe sifa. Kwenye huwezi soka wewe unaweza. Bwana apewe sifa. Lakini ukienda na mtu mwenye anakuambia wewe huwezi, Bwana apewe sifa. Utafika mahali uanze kuona wewe ni duni. Bwana apewe sifa. Itafika mahali wewe ujikose. Bwana apewe sifa. Hata ukubali kuendaga na kundi ambalo itakuwa inakusogesha mbele. Bwana apewe sifa. Hata kwa nyumba zetu, Bwana apewe sifa. Ukikuwa na Bwana ambaye anakuonyesha kila wakati wewe ni bure, Bwana apewe sifa. Huwezi enda mbali. Bwana apewe sifa. Lakini in your weak point, Bwana apewe sifa. Anakuonyesha wewe unaweza. Bwana apewe sifa. Hata kwa watoto wetu, Bwana apewe sifa. Wakiwa hata shule pale hafanyi vizuri, washaka kumvunja moyo. Bwana apewe sifa. Kwanza kama nowadays hii CBC, Kuna vitu wanaambiwa watengeneze hata hawezi, hata hawajui ni nini. Lakini saa zingine ninaonaga tunaenda kwa Google. Bwana apewe sifa. Hata mimi sijui ni nini. Saa zingine ninaulizwa hata sijui ni nini. Lakini humuonyeshi hujui. Juu anajua kwako wewe tu ndiye unaweza msaidia. Bwana apewe sifa. Tunaweza tuna Google na tunatengeneza hiyo kitu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ukimuonyesha huwezi, na wewe ndiye anategemea, na wewe ndiye msasi, ataenda kwa nani? Bwana apewe sifa. Tuwe tunajijaza saa zingine. In our weak point, tusikubali kumalizwa na our weak point. Bwana apewe sifa. Tuwe tunajijaza na tunaendelea. Bwana apewe sifa. Kuna hii self love benefit. Honor your needs. Bwana apewe sifa. Honor your needs. Bwana apewe sifa. Ati kenye wewe unataka unaiheshimu. Bwana apewe sifa. Honor your needs. Bwana apewe sifa. Mambo yenye unahitaji, yani mambo your needs. Bwana apewe sifa. Kama hizi tunaonaga kama ni maguo, nyumba na nini. Bwana apewe sifa. Huwezi enda kushughulikia mtu mwingine wewe ukiwa umejisahau. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa self love. Bwana apewe sifa. Ujipende kwanza. Ujipende kwanza. And it gives you strength to set boundaries. Hiyo ndio nilikuwa ninasema usikubali kuenda na mtu wa kukushusha. Bwana apewe sifa. As long as unajijua, Bwana apewe sifa. Set boundaries. Bwana apewe sifa. Ati si vizuri kuendaga na watu ambao kila wakati wanakuonyesha huwezi. Bwana apewe sifa. Tembeaga na mtu mwenye anakuinua na kuambiaga hapo unaweza. Bwana apewe sifa. Hapo unaweza pasua. Bwana apewe sifa. Usikubali kuenda na kundi ambao itakushusha always. Ni kwa sababu hiyo in the innermost inaendaga na huyo mtu ameniambia aje, siwezi fanya kitu fulani. Bwana apewe sifa. Na in your mind inakuja na ni kusema ukweli, siwezi. Bwana apewe sifa. Ukiona huwezi, ukianza kuongeleshwa na huyu mtu wa wewe mwenyewe unaona kabisa na siwezi. Bwana apewe sifa. Kama mimi penye niliambiwa nitahubiri hapa, nilikuwa ninasikia nikiwa chini sana na nikasema mimi sitaweza. Bwana apewe sifa. Lakini nikaambia Mungu, si kuna kitu ambao umeweka ndani yangu, hata ikiwa ni dakika 10 au 20. Bwana apewe sifa. Kuna kenye umeweka ndani yangu. Na as long as huwa nina focus on Jesus, Bwana apewe sifa. Huwezi kosa, huwezi simama hapa ukose ya kuambia watu. Bwana apewe sifa. As long as you know you unajijua wewe na Mungu wako, Bwana apewe sifa. Nikakuwa nikiangalia hiyo distance yangu na Mungu wangu, Bwana apewe sifa. Kaambia Mungu, I fully mimi Mungu huwa ninakutegemeaga 100%. Bwana apewe sifa. Kila wakati ninajua hakuna jambo ambalo inaweza fanyika Mungu akiwa hajui, ikuwe baya au ikuwe mzuri. Bwana apewe sifa. Ati wewe ujijue wewe ni nani, kama unaendaga na njia zake Mungu. Bwana apewe sifa. Huwezi simama hapa na ukose kitu ya kumwambia Mungu. Bwana apewe sifa. As long as you know yourself. Bwana apewe sifa. As long as unaendaga na mienendo yake Kristo. Bwana apewe sifa. Ndio wengine tumekuwa wa kutoka katika njia zake Mungu. Bwana apewe sifa. Na unataka tu Mungu akushughulikie. Afadhali tukae kwa huku kwa huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Kiwa ni kuamua uliamuaga. Bwana apewe sifa. Afadhali you depend on Mungu 100%. Bwana apewe sifa. Ati hata kama ile haitawezekana, Mungu ataweza. Ukimtegemea 100%. Bwana apewe sifa. Hata tusio wa kutegemea Mungu saa zingine. Penye tunaona hakuji haraka, unaenda kujishughulikia. Ambia Mungu, hapa nitakugojea tu mimi. Bwana apewe sifa. Nitakugojea 100%, ikuwe baya au ikuwe mzuri. Bwana apewe sifa. Tutusiwa na tujia chetu cha mkato. Yes, mambo mingi ni mingi, hata uchumi ni baya. Bwana apewe sifa. Lakini tukitegemea huyu Mungu, hakuna siku atakuaibisha. Lakini ukijitafutia njia yako, utaaibika na hautalaumu mtu. Bwana apewe sifa. Tafadhali tutegemee huyu Mungu 100% wewe ukijijua.
Tusikuange ati Sunday tu sisi hapa ndio tuko watakatifu. Na nikukuta Monday hata huwezi taka kuniangalia au huwezi taka kukugeukia nikuone wewe ni nani. Mimi kuna mambo moja ninaambiaga moyo wangu, Bwana apewe sifa. Ikuwe Sunday au ikuwe Monday, chochote ambayo nitakuwa nikifanya, hebu ikutukuze wewe Mungu. Sijali vile watu wengine wanasema, sijali vile watu wengine wataona, lakini Mungu akikuja wa leo, akuje Monday, akuje Tuesday, akute nikiwa kwa njia zako, mfalme wa wafalme. Mungu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hata tukae katika jua za Mungu, na tukiwa na hii upendo, kuna mambo ambayo tukiwa na hii self love, kuna mambo ambayo hatuwezi fanya ikiwa wewe unamtegemea Mungu. Bwana apewe sifa. Tujijue sisi ni nani katika mwili wa Kristo. Bwana apewe sifa. Nowadays there are so, ni nyakati baya sana. Bwana apewe sifa. Hata tunaweza kuogopa watu, lakini hatumuogopi Mungu. Bwana apewe sifa. Hata yenye inafanyika saa 8 saa 6 Mungu anaona. Bwana apewe sifa. Hata ukiwa wapi, hata ukiwa wapi, jiulizage, Mungu akikuja saa hii ninaweza kuwa wapi? Bwana apewe sifa. Hata tumekuwa watu wa kuogopa watu. Bwana apewe sifa. Mungu atusaidie sana. Na ndio kazi ya Mungu imekuwa ya kulala. Ni kwa sababu imekuwa Sunday ni rutini tu. Bwana apewe sifa. Hata tukakutana na pastor wetu hizi siku zingine, hata hatuwezi taka atuone. Bwana apewe sifa. Kuna kitu moja ninajiambiaga, hata nikuwe wapi, hata nikuwe wapi, hata vile unanikuta nikiwa nimevaa, Bwana apewe sifa. Mimi ninajuaga ninavaa kitu ambayo inamtukuza Mungu, na siwezi nikakuona nijifishe. Bwana apewe sifa. Nowadays unakuta nguo zingine mpaka zinavaliwa unaogopa. Bwana apewe sifa. Surely mtu ametoka tu hivi kwa nyumba, ukijuaga unaenda mahali umevaa baika. Bwana apewe sifa. Hata mfadhali mili yetu ikuwe ya kumtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Chochote kenye unafanya, hebu mtukuze Mungu. Usiangalie vile watu watafanya, watu vile watu watasema. Bwana apewe sifa. Lakini ikiwa masaa gani au gani, unamtukuza huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Kama wale wa Mungu akikuja siku ya leo, tunaweza enda sisi wote. Bwana apewe sifa. Lakini akikuja Monday kama Tuesday, atakukuta ukiwa wapi? Bwana apewe sifa. Fadhali tumuogope huyu Mungu, tuachane na watu. Mimi hata sijaligi. Bwana apewe sifa. Hata tukikutana na wale tunakutanaga na wao sasa, I just move majestically because I know who I serve na ni nani ninamtumikia. Bwana apewe sifa. Mwenye ninamtumikia na ninajipenda mimi mwenyewe. Kuna mambo ambayo siwezi kubali ambayo itamwangusha Mungu wangu. Bwana apewe sifa. Hata kwa mtaa, wacha kuambia watu umeokoka. Bwana apewe sifa. Hebu waone matendo yako. Bwana apewe sifa. Saa zingine hata wakikuangalia wao ndio watakuuliza na unaendaga wapi tuende. Bwana apewe sifa. Lakini wengine hata wakikuja sasa hawatakikanagi wajue wanaendaga wapi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata akiona mtu pengine wa plot yao amekuja kwa hii church, pengine amealikwa na mtu mwingine, anaweza jifisha. Bwana apewe sifa. Hebu tukue kioo ya watu wa dunia, ndio watu hata wawe wakitamani, na huyo mama na huyo mzee ni wapi anaendaga. Bwana apewe sifa. Hata si wewe utakuwa unawaambia hebu tuende, watakuwa wanakuulizia. Bwana apewe sifa. Nao mwili wa Kristo juu umejijua. Bwana apewe sifa. You have that self love. Bwana apewe sifa. Ukiwa na that self love, kuna mambo ambayo huwezi fanya. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ambayo huwezi fanya ambao haimtukuzi Mungu. Bwana apewe sifa. Wewe ukijipenda wewe mwenyewe, Bwana apewe sifa. Hata kuna mambo ambayo huwezi fanya jirani yako. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ambayo huwezi fanya mpaka huyo jirani yako. Bwana apewe sifa. Na Mungu akasema John 3:16, Mungu akapenda ulimwengu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu alikuwa ameona ulimwengu imepotea. Bwana apewe sifa. Akawapenda na upendo wake. Bwana apewe sifa.
Na hiyo upendo ikiwa juu ya Mungu na sisi tukiwa juu ya hiyo upendo, kuna mambo ambayo zingine hatutakuwa tunafanya ambao haimtukuzi Mungu. Bwana apewe sifa. Naye Mungu atakuwa anatembea na wewe from Sunday to Saturday. Bwana apewe sifa. Ukijua kabisa hakuna mwenye unajifisha, unaogopa tu huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Tufanyage mambo ambao kila wakati ukiwa na hii self love, hata kuna vitu ambao huwezi tumia. Bwana apewe sifa. Si mtu anakuangalia au si mtu anafanya nini. Bwana apewe sifa. Hii self love nilikuwa ninaenda chini nikaona kuna vitu ambao ukiwa na self love, hizi zinaitwa magonjwa ya kama sukari hivi, pressure. Bwana apewe sifa. Ni kutojipenda. Unakuwa na mawazo mingi mpaka hiyo pressure inapanda. Bwana apewe sifa. Tunakula vibaya mpaka hiyo sukari juu hujipendi. Unakosa kukula vizuri mpaka hiyo sukari inaanza kukutafuta. Tukule vizuri, tujipende. Bwana apewe sifa. Kuna, hebu niweke Genesis 1:27 ya good news. Good news. So God created human being, making them to be like himself. Bwana apewe sifa. Mungu akatuumba tukue kama yeye. Bwana apewe sifa. Making them to be like himself. He created them male and female. Bwana apewe sifa. Alituumba sisi. Hapo tu ndio nilikuwa ninataka sana. So God created human being, making them to be like himself. Bwana apewe sifa. Ati alituumba sisi tukue kama yeye, kama Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu weka na Kiswahili. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Bwana apewe sifa. Akatuumba kwa mfano wake. Bwana apewe sifa. Naam, kwa mfano wake Mungu alituumba. Bwana apewe sifa. Hii neno penye nilikuwa nikisoma nikasema Mungu akaumba mtu na ndio akatoka tu akaumba kutoka kwa mchanga. Bwana apewe sifa. Akatuumba sisi tukue mfano wake. Bwana apewe sifa. Kwa nini tunafanya mambo ambayo haimpendezi Mungu na sisi ni mfano wa Mungu? Bwana apewe sifa. Mimi nilikuwa nikitafakari hii neno nikasema, if you are Christian, stay like nini, kaa kama Mungu. Bwana apewe sifa. Vile alikuumba ukuwe mfano wake. Bwana apewe sifa. Kuwa yani ukuwe hiyo picha ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Hata watu wakikuangalia wanaona mfano wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ati mambo ambayo unafanya hufanyi kama mtu fulani. Bwana apewe sifa. Focus only on to God. Wewe fanya vitu ambao ukijuaga wewe unafanya kama Mungu. Jambo ambao haimpendezi Mungu, jua ukiifanya wewe already umetoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Although at long last waliasi na wakaenda katika, waliwaweka kwa shamba la Edeni na wakaasi. Lakini mimi nilikuwa nikisema kwangu, kaa kama huyo Mungu. Bwana apewe sifa. Nao kuna mambo zingine utakuwa Mungu atakuwa anakufanyia extraordinary. Bwana apewe sifa. Tukihubiriwa hapa nilikuwa ninajiuliza, kuna wakati kutakuja mtu ambaye amekufa akuwe na confidence, mimi nitamfufua. Bwana apewe sifa. Ate mimi nitaweza. Bwana apewe sifa. Kukuwa tu na mtu atakuwa na confidence, I can do it. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya ile relationship uko tu nayo na Mungu. Bwana apewe sifa. Ukuwe na umeenda kwa njia za Mungu mpaka Mungu amekutrustia huyo mtu. Bwana apewe sifa. Mungu amekutrustia huyo mtu ati anaweza fufuka ni juu yako. Bwana apewe sifa. Na hii mambo itafanyika kwa nini? Avoid comparing yourself to others. Bwana apewe sifa. Jua wewe ni wewe. Bwana apewe sifa. Vile Mungu alikuita wewe ndiye aliita. Bwana apewe sifa. Kila mtu anaitagwa na yeye. Bwana apewe sifa. Kila Mungu amelipea, si hiyo mtu wewe amekupea. Bwana apewe sifa. Shikilia kenye Mungu amekupea. Wacha kufanya kama yule mwingine.
Bwana apewe sifa. Wacha kutenda kama yule mwingine. Bwana apewe sifa. Fanya kama wewe. Bwana apewe sifa. Wachana na huyo vile anafanya, lakini fanya vile wewe Mungu amekusudia afanye na wewe. Bwana apewe sifa. Stop comparing. Bwana apewe sifa. Wacha kujilinganisha na mtu mwingine. Be you. Bwana apewe sifa. Na mimi hiyo kitu ninaipenda sana, hata ninafundishaga watoto wangu. Wacha kutaka kitu juu mwingine ako nayo. Bwana apewe sifa. Wewe ni wewe. Bwana apewe sifa. Huyo mwingine ni huyo mwingine. Bwana apewe sifa. Hii vitu ndio inafanya mpaka tukue na maanswers. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ninataka kuishi maisha ya yule mwingine. Bwana apewe sifa. Be yourself. Bwana apewe sifa. Kuwa wewe. Bwana apewe sifa. Kwenye Mungu anakutona, kwenye anakupeleka, yeye ndiye anajua. Bwana apewe sifa. Unataka kubarikiwa na baraka ambao hujui zimetoka wapi. Bwana apewe sifa. Unang'ang'ana na baraka za mwingine na yeye hujui zake zimetoka wapi. Bwana apewe sifa. Itisha Mungu baraka kulingana na wewe. Bwana apewe sifa. Mimi nibariki na baraka zangu. Bwana apewe sifa. Lakini sitaki kama za mama fulani. Bwana apewe sifa. Lakini mimi sitaki za mtu fulani. Bwana apewe sifa. Be yourself. Bwana apewe sifa. Jipende wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na ukijipenda Mungu atakushukua, anakushughulikia wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Huyu anashughulikia kivyake, huyu mwingine anashughulikia kivyake. Bwana apewe sifa. Tukikutana hapa tunakutana na watu ambao wako na baraka, wako na baraka tofauti. Bwana apewe sifa. Kama sasa penye tulikuwa tunapewa hapa 10,000. Bwana apewe sifa. Nilisikia ndani yangu, si Mungu atusaidie tu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu sisi wote hatujatoshana. Kuna Yesu wa hizo 10, kuna wa 20, kuna mwenye atafunika mpaka mwenye atashindwa hizo 10. Bwana apewe sifa. Mungu akupee baraka yako. Bwana apewe sifa. Wacha kuitisha ya yule mwingine. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kuna Mungu anaweza tuma mpaka mtu wake. Bwana apewe sifa. Aseme na nitafanya yote. Bwana apewe sifa. Mungu huwa anajitukuza na njia nyingi sana. Bwana apewe sifa. Lakini sisi tuko na stress ya hiyo 10,000. Bwana apewe sifa. Lakini kuna Mungu pengine kuna mahali Mungu anatayarisha mtu. Bwana apewe sifa. Mwenye anaweza kuja hata asimame hapa aseme yote nimetoa. Bwana apewe sifa. Kila mtu na baraka yake. Bwana apewe sifa. Kila mtu aitishe baraka kulingana na yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Juu this comparison imeharibu sana. Bwana apewe sifa. Mimi saa zingine si mu social media, lakini saa zingine huwa ninaingiaga huko. Bwana apewe sifa. Ile maisha watu wamekaa huko hata inapeaga wengine stress. Bwana apewe sifa. Unaona kwanza hii Gen Z tunalea hiyo from 25 and below. Bwana apewe sifa. Hao watu wanaweza kukupea stress ushangae. Bwana apewe sifa. Ameenda ameona mwingine na kigali sijui kinakaaje. Ashidagwa mpaka mzazi wake ni nini. Bwana apewe sifa. Sasa anataka kuishi maisha ambayo si yao, hata si yake. Bwana apewe sifa. Na hiyo kitu inaletaka mpaka stress. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu anataka kuishi maisha yenye anaona si yake. Bwana apewe sifa. Hata wengine wameharibikia tu huko social media. Ukiona maisha yenye fulani anaishi na pengine ameenda ameomba kigali na huko amepigwa picha nayo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Amepigwa na KTX. Unasema na tulikuwa tunasoma na yeye. Bwana apewe sifa. Hata hakusoma kunishida. Bwana apewe sifa. Hata hujui gari si yake. Bwana apewe sifa. Kwa nini ako na hii na mimi mpaka fix sina? Bwana apewe sifa. Watu wameanza kuishi maisha ambao si yao. Na siku yenye tutakubali kuishi maisha ambayo ni yako, mimi kuna kitu ambayo moja ninapenda. Let me live. Bwana apewe sifa. Niishi maisha yangu. Bwana apewe sifa. Hebu nikubali Mungu aniudie kutoka pale chini. Bwana apewe sifa. Ataenda akiwa amekupandisha. Bwana apewe sifa. In this generation, kwanza hii ya social media, hata afadhali sisi wa kitambo. Bwana apewe sifa. Juu tunalea watoto na njia ingine. Yesu unataka kumlea hivi, lakini yeye anataka kukua kwa njia ya social media. Bwana apewe sifa. Ameona kitu fulani.
Bwana apewe sifa. Ameona mpaka sijui zinaitwa iPhone, ninasikiaga sikiambiwa tu. Bwana apewe sifa. Anataka hiyo. Bwana apewe sifa. Na atakupea pressure. Ukiwa huna Mungu mwingi ndani yako, kwanza hawa wanaingia colleges. Mungu atusaidie. Bwana apewe sifa. Mimi kwenye ninaishigi, kwenye huwa ninashidaga hapo, huwa ninapatanaga nao. Bwana apewe sifa. Kuna wanafunzi huwa tuna interact nao. Bwana apewe sifa. Unajikuta sasa saa zingine mpaka inabidi mpaka wasichana wafanye mambo baya ndio apate hiyo kitu. Lakini Mungu atusaidie. Bwana apewe sifa. Ni kubaya. Si kama sisi kitambo, ukiambiwa hakuna hakuna. Bwana apewe sifa. Wewe mwambie hakuna, ataenda kujitafutia. Bwana apewe sifa. Mungu atusaidie sana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hawa watoto wanataka waishi maisha ambayo iko kwa social media. Si vile iko. Hata ukiangalia mtoto na uangalie vile kwao kuko, hata unashangaa. Bwana apewe sifa. Mwingine alinipea story mpaka nikasikia kucheka, sitamwambia. Bwana apewe sifa. Lakini aliniambia aje, unajua hii simu yangu mzazi hajawahi ona. Nikamuuliza, na ukifunga shule si kwa mabeste? Baba yake anajua tu katururu, lakini ako na kisimu. Nikamuuliza, sasa nani ulitoa wapi? Si huku tu, huku tu, iko tu huko tu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wanataka kuishi maisha ambao hata mimi si blame, si hatujiblame. Bwana apewe sifa. Wazazi wa Gen Z hai, hatujiblame. Bwana apewe sifa. Unaweza fikiria wewe ndio unajua kulea. Bwana apewe sifa. Watoto wanakaa maisha yao. Bwana apewe sifa. Unaweza blame mzazi ukijuaga hajui kulea. Bwana apewe sifa. Utalea, utafika hapo, utajionea. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu wako na mavitu zingine, ni Mungu tu atatusaidia. Bwana apewe sifa. Una blame mzazi, mzazi ni mzuri, anajua kuomba Mungu. Amesema mimi Kenya nitaweza, nitakubaia tu hii simu ya 1000. Bwana apewe sifa. Ukuwe ukicommunicate. Mzazi ukienda kwa ma social media unakuta unashindwa. Na mimi nilinunua simu ya 1000. Hii mambo yote inatoka wapi? Yeye ndiye anajua. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu hawezi akatublame sana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hawa watoto ndio wanajua self love. Sisi tulijinyima. Bwana apewe sifa. Hiyo self love sisi tulijinyima. Lakini wao wanajua kujipenda. They know only know me and myself. Bwana apewe sifa. Wewe ukijua mambo yako na familia yako, yeye hajui hivyo. Bwana apewe sifa. Anajua tu me and me only. Bwana apewe sifa. Kusema ukweli, tunalea generation nyingine ambayo Mungu atusaidie sana. Mimi kwenye ninakuwa na wao na ninajua kuongea na wao na ninaongeaga na wao. Generation nyingine mpaka wewe mzazi humjui. Unafikiria ni mtoto wako lakini humjui. Kwanza hawa wanakuja wanakombolewa nyumba huko wako college na ile mambo inafanyika huko ni Mungu tu. Wengine walikuja hapo kwangu. Nikawauliza, na ninyi nimekuwa nikimuona. Unajua vile waliniambia ni msichana na kijana. Tuliona badala ya kulipa nyumba mbili tulipe moja. Bwana apewe sifa. Tuwe tuna save hizo zingine. Nikawauliza, mi huwa ninawaongeleshaga, tuwe tuna save hiyo ya nyumba hiyo ingine. Nikawauliza, na nyumba nyinyi ndio mnalipaga? Si ni wazazi? Wazazi ndio wanalipa. Lakini wamesefu ya nyumba moja waishi pamoja. Bwana asifiwe. Sasa nikamuuliza, na juu mnaendaga shule, mnaenda aje? Nyinyi bibi na bwana? Hapana, ni babeste. Si bibi na bwana. Lakini watu wanaishi kwa nyumba moja. Mungu atusaidie sana. Kitambo hiyo hata wale wamesoma hiyo miaka walikuwa wanajua hiyo ni dhambi. Sasa hawaogopi. Hata wanaenda shopping pamoja. Nikawauliza, na walimu wanajua, wajue nini? Hiyo ni maisha yetu. Bora sisi tu tufike shule na tusome. Bwana apewe sifa. Bora sisi tufike shule na tusome. Mimi sinyamazagi. Bwana apewe sifa. Huyo msichana alikuwa aki mpole tu, nilikuwa ninampenda tu juu alikuwa anasomea kitu yenye ninafanyaga, we yenye ninafanyaga we.
Tu wewe jua kuna yenye ninafanyaga, na hiyo ndio alikuwa anasomea. Bwana apewe sifa. Akakuja kwangu. Kuna kitu alikuwa anataka kujua na nikamuonyesha. Nikamuuliza na nini mtihani mtafanya lini? Nikamsichana kama Masai kametoka tu na huko ndani. I think kijana alimchezea tu. Kametoka tu na huko ndani. After miezi 6 nikaona msichana, ai si vile. Unajua huku wa town ni wajaja. Huyo ni wa mashamba, huyo si mjaja. Anapewa sifa. Akakuja akiwa vile, nikamuuliza, "Guy, hii ni nini?" Bwana apewe sifa. Nikamuuliza, umemaliza mwaka? Akaniambia hiyo course inaendaga miaka 3. Sasa nikamwambia juu uko hivi utafanya aje? Mzazi anajua. Wale wa Masai wa kule ndani wanakuwa wametolewa mpaka meno. Nikamuuliza mzazi anajua. Akaniambia juu ni kulikuwa mwezi wa 11 alikuwa anafanya mtihani. Akaniambia aje? Mzazi hajui, anajua hivi ndio huko. Akaniambia hajui, utafanya aje? Si Disemba nitaenda nipate mtoto nirudi January. Nikamuuliza kijana ako wapi? Aliapa. Bwana apewe sifa. Kijana ameepa, amerudi kwa nyumba yake. Sasa pesa za kusave sasa zimeisha. Bwana apewe sifa. Kakoboa na akaasha msichana. Huyo msichana alifanya mtihani. Nikamuuliza, akaniambia mimi huwa ni, yani Mungu akinidirect mahali sitakagi kuashiria. Ule msichana alikuwa ananipenda sana, akakuja tu hapo. Hii mitihani ya macolleges inafanyagwa kitu mwezi wa 10 wa 11. Akaniambia na ninapata mtoto January. Nikamwambia wewe fanya aje? Msichana mpaka anaogopa kwenda kwa wazazi wake. Kaniambia nitafanya mtihani, hizo zingine nitakuja kuwa defense. Msichana alikuwa na stress mpaka saa zingine nilikuwa ninamuitia tishia chakula. Kijana wako shule moja lakini hawapatani. Bwana apewe sifa. Hawapatani. Kijana anajaribu kumwepa in always. Wasichana wenye mnasoma someni. Hata ukilipiwa nyumba 1000 tosheka. Bwana apewe sifa. Tosheka na hiyo mzazi wako anaweza. Bwana apewe sifa. Msichana akafanya mtihani. Akaniambia mpaka mimi ninaogopa, ninaona nikufie huku tao. Kai Bwana. Bwana apewe sifa. Nikamwambia usikubali. Wewe shule ikifunga ukimaliza mtihani, alati mama yako. Uende umwambie tu kenye ilifanyika na usitoe huyo mtoto, ukubali tu kuenda kulea. Bwana apewe sifa. Lakini mimi in all my ways nilikuwa nimejaribu kuongelesha yule msichana. Bwana apewe sifa. Mimi nilikuwa nimejaribu kuongea na yeye. Bwana apewe sifa. Msichana akapata, akafanya mtihani akaenda. Akaenda na akiendaga hivyo. Bwana apewe sifa. Nilikuwa na namba yake ya simu. Nikampigia. Si mnajua hizo kacha za Wamasai hizo. Akaniambia mpaka mzazi penye alimuona vile ako, walimtafutia mzee aliolewa vile, unajua hivyo wanafanyaga. Masomo imeishia hapo, kulipania nyumba imeishia hapo juu ya hii ujuaji. Bwana apewe sifa. Fadhali sisi tulikuwa tunakanywa na tunaonyeka. Bwana apewe sifa. Nilikuwa ninataka kuongea. Bwana apewe sifa. Hebu tumalizie na hii Ephesians 5:29. Ati hakuna mwenye hajipendi. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu kama yule msichana angenisikia hangekubali hiyo kitu. Nilikuwa ninaenda kwa hii generation. Bwana apewe sifa. Hii generation inaishi hiyo ndio inajua hii kitu nilikuwa ninaongeleshea ya self love. Bwana apewe sifa. Hawa ndio wanajua kujipenda ni nini. 5:29. Second Ephesians. Ephesians 5:29. None of us ever hate our own bodies. Bwana apewe sifa. None of us. Si unasikia si mimi nimesema, ni maandiko. No one of us hate our bodies.
Instead we feed them. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tunajipenda, this self love. Bwana apewe sifa. And take care of them. Hiyo ndio nitamalizia nayo. Bwana apewe sifa. None of us ever hate our bodies. Bwana apewe sifa. Instead we feed them and take care of them just as Christ does the church. Bwana apewe sifa. Ate vile bua kana Kiswahili. Hakuna mtu yeyote ashukiae mwili wake. Bwana apewe sifa. Badala ya kushukia huulisha na kuivika. Ndivyo nake Kristo anavyotunza kanisa. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu yeyote anajishukia. That is what we call self love. Bwana apewe sifa. Hata ukijipenda wewe mwenyewe, kuna vitu ambao huwezi taka hii mwili yako uifanyie. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kutukuza Mungu tutaanza na hii mili yetu. Bwana apewe sifa. Tutaanza kumtukuza na hii mili yetu na kumuogopa. Bwana apewe sifa. Na kufanya mambo ambayo haiwezi ikamfurahisha. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu sade ilinisumbua sana. Ate kuna siku moja maiti italetwa hapa ifufuke. Bwana apewe sifa. Tukijiamini it can happen. Bwana apewe sifa. Mungu inawezekana. Bwana au nyinyi hamuamini inawezekana? Mimi naonaga kama huku ndio itakuwa ya kwanza. Bwana apewe sifa. Kuna siku moja, although sipendi kuongelelea hiyo kitu sana, tukaenda na huku kaburi, tulikuwa tumeenda mazishi. Bwana apewe sifa. Na wale tulikuwa na wao, tulikuwa tunaomba na wao. Mimi napenda hiyo mambo ya maombi, although siku hizi kuna wenye wanakujaga kuniuliza, mimi nakataa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu si kila mtu wa kuomba na yeye. Bwana apewe sifa. Kwanza shetani akijua kenye imefishwa ndani yako, mimi saa zingine hata juzi kuna wamama watatu walikujaga kwenye ninakuaga, wakaniambia wanataka ati ni interdenomination. Mimi nikaomba nikasikia dhamiri imekataa, hebu niombee kwangu kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Tukaenda na huko. Na ile mazishi tulikuwa tumeenda ni ya brother ya huyo mtu. Bwana apewe sifa. Mama yake alikuwa amekufa, brother yake akakufa. Hiyo kitu ni kama ilimshtuaga sana. Bwana apewe sifa. Mimi sikukuaga nikijua kitu yoyote. Penye tuliendaga kwa kaburi, kuenda tu kwa shimo hivi, wakienda familia ikienda, ninasema hiyo nikiwa mbele ya Mungu. Bwana apewe sifa. Penye huyo mtu aliendaga kurusha mchanga, naye akaanguka kwa hiyo shimo. Bwana apewe sifa. Wenye tulikuwaga na wao nikawaambia, Gai, huyu mtu anatafutwa hata yeye na hiyo kifo. Bwana apewe sifa. Mimi siongeagi kenye Mungu hajaniongelesha. Bwana apewe sifa. Naye akaanguka akalalia hiyo sanduku. Ninamwambia hivyo nikiwa mbele ya Mungu. Bwana apewe sifa. Mimi hiyo kitu ikaanza kunisumbua tu hiyo wakati. Akatolewa kwa hiyo shimo akaenda. Wakati huo he is unconscious. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu ikanikosesha amani, mimi nikakosa amani kabisa. Akaenda akawekwa nini hiyo kamwamvuli kwenye sanduku ilikuwa imewekwa. Bwana apewe sifa. Sasa watu hao wa familia wakaanza kustuka, wakasema huyu mtu akianguka anamalizaka mpaka siku tatu. Wakati wa mama yangu, wa mama yake ati aliangukaga hivyo akamaliza siku tatu, anapeleka kwa mpaka hosi. Sasa siku ya hiyo brother yake sasa akaanguka akapelekwa kwa hiyo shade. Mimi nikakosa amani, nikakosa amani kabisa. Na mimi najuaga nikikosa amani kuna kitu Mungu anafanya. Bwana apewe sifa. Wale tulikuwaga na wao wa mama watatu wakanisugusha, wakanisugukia, wakaniambia, guys, uende umuombee. Nikamwambia hata nyinyi endeni. Bwana apewe sifa. Nikakataa. Bwana apewe sifa. Lakini ile kitu bado inanisumbua, na kitu ikinisumbua mimi ninasikiaga ninaumwa na kichwa, mwili yote imelegea. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na mapasta kama watatu hivi. Nikawaambia na hii kazi ni ya mapasta. Bwana apewe sifa. Wakaenda wakaitwa, watatu wakaenda wakasuguka, wako mpaka na kola. Bwana apewe sifa. Ile kitu bado inanisumbua.
Wamenikataa, wamekataa tuende. Bwana apewe sifa. Wakamuombea, wakamuombea, mtu hakuamka. Bwana apewe sifa. Mapasta sijui ni nini waliona, wakatoka na wakaenda. Bwana apewe sifa. Na mimi nikawaambia ni wakati Mungu ajitukuze na sisi. Bwana apewe sifa. Usiogope, ikiwa Mungu amekuita kwa kitu fulani, kubali Mungu ajitukuze nayo. Bwana apewe sifa. Nikawaambia hebu kwanza wapande gari waende. Bwana apewe sifa. Juu mchanga imejaa, watu wa familia wako hapa wanatafuta gari. Bwana apewe sifa. Nikawaambia sasa wameenda. Sasa nitakubali juu Mungu amenikubalia niende. Bwana apewe sifa. Tukaenda tukiwa sasa hivyo watatu. Tukashika yule mtu, tukaomba. Bwana apewe sifa. Mungu akiwa ameweka kitu ndani yako, kubali ifanye kazi. Although saa zingine huwa tunakataaga. Bwana apewe sifa. Shikana mkono, watu wa familia wako pale. Wametafuta mpaka gari ya kumpeleka. Juu kwa mila yao wanajua yule mtu lazima apelekwe hosi siku tatu ndio afufuke. Bwana apewe sifa. Wakampaka mpaka zile masukari, mpaka wakampea. Mtu hajisikii. Nikawaambia juu familia tu ndio imebaki huku na watu wameenda, hebu tuende sasa. Bwana apewe sifa. Tukashika yule mtu mkono tukamuombea. Bwana apewe sifa. Aliamuka na akaruka. Bwana apewe sifa. Mpaka familia wakauliza ni nini imeendelea. Bwana apewe sifa. Aliruka na akauliza, ninamwambia hivyo nikiwa mbele ya Mungu. Bwana apewe sifa. Wakauliza na ni wapi huku? Bwana apewe sifa. Tukamwambia wewe mpeni tu maji. Akajielewa na akajisikia. Bwana apewe sifa. Na akaamuka. Bwana apewe sifa. Sasa katika mahali pale nikajua kutakuwa na shida. Bwana apewe sifa. Penye aliamka tu hivi na wakashikana na familia. Nikawaambia hebu twendeni sasa. Bwana apewe sifa. Hao watu watatufuata. Bwana apewe sifa. Tukaenda na tukatoka kwa geti na tukaenda. Bwana apewe sifa. Lakini wanataka kujua, nikawaambia simfurahie Mungu, mtu wanyu hajaenda hosi na ameamka. Bwana apewe sifa. Ni nini ingine unajua unataka kujua? Jua Mungu ametenda. Bwana apewe sifa. Mungu amemsifia mpaka mtu wenyu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na huyu mtu akaamuka hivyo. Tulikuta mapasta juu ilikuwa tuna huko chini, tukawakuta wamekaa chini. Bwana apewe sifa. Na wakauliza kwani yule mtu ameweza kuamka? Wakamwambia ndio huyu. Mimi nikajua hata hapo, nikawaambia huku hatukai, tukaenda home. Bwana apewe sifa. Si ni Mungu amejitukuza. Bwana apewe sifa. Si ni Mungu ametenda. Ni nini ingine mnataka kujua? Bwana apewe sifa. Nasikia kufurahia huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna nikimalizia, kuna moja nilikuwa ninataka kumalizia nayo. Bwana apewe sifa. Self love kwa familia. Bwana apewe sifa. Hiyo kitu, kuna kitu tumeona kwa social media kama 2 weeks ago hivi. Bwana apewe sifa. Na imetrend sana. Bwana apewe sifa. Ati wanaume penye Mungu amekutendea, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hata mabibi zenyu ebu muinukage na wao. Bwana apewe sifa. Mungu akikubariki, hata bibi yako kubali ainuke na wewe. Bwana apewe sifa. Tukubalia hata tufanye hizo kazi. Bwana apewe sifa. Juu haitakuwa stress. Bwana apewe sifa. Lakini sasa tukifugiwa, Bwana apewe sifa. Wamama, mkifugia wamama wenyu, siku yenye watalipuka, Bwana apewe sifa. Yaani wape that freedom. Ukienda 5 star, hata yeye hebu akuje akae hapo 5 star. Ajue kisu ina Chicago aje na uma ina Chicago aje. Bwana apewe sifa. Ili usiende kutafuta mwingine mwenye atajua vile hizo vitu zina Chicago. Bwana apewe sifa. Hata tukiinuka, tukubali kuinuka na familia zetu. Bwana apewe sifa. Usikubali tu kuinuka tu wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Tukubali sisi wote tuinuke pamoja. Bwana apewe sifa. Na itakuwa rahisi. Bwana apewe sifa. Hata kufanya kazi, kubali. I know hapa kwa kanisa tuko na apostle mzuri sana. Ninasikiaga akisema huku hakukuagi na housewife. Bwana apewe sifa. Hata ikiwa ni doo utasuguka nayo. Bwana apewe sifa.
Kenya ninataka kuambia wanaume wa hii nyumba, hata ukimwona na hiyo ndoo akizunguka nayo hivyo, imeoccupy nini mawazo yake. Bwana apewe sifa. Lakini ukimweka tu pale kwa nyumba, siku yenye atashomoka hivi, umwekee hizo mang'ombe nisikia sinaweka nio. Bwana apewe sifa. Atashomoka na utamuona na hizo farasi. Bwana apewe sifa. Atasuguka tu nazo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kubali kuinuka na familia yako na bibi yako. Bwana apewe sifa. Kubali muendage hata ikiwa ako tu ako 5, wewe kubali tu akue. Bwana apewe sifa. Hata hutasikia aibu kusema huyu ni bibi yangu. Bwana apewe sifa. Hii mambo kwa social media imefanya nijifundishe kitu. Bwana apewe sifa. Hata tukubali kuinuka na familia zetu, hata watoto wetu. Bwana apewe sifa. Hata na vitu zetu. Bwana apewe sifa. Na wamama tusikubali kukaa housewife. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tufanye kitu hata ikiwa at the end of the day ni 100. It will comfort you. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ile kitu nimekuja kunotice.
Amen.
Wewe mfungie tu hapo. Bwana apewe sifa. Hata mpe 10,000 umfungie hapo. Bwana apewe sifa. Siku yenye atashomoka hapo hata hutamjua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Utaenda na ende mpaka na hawa watoto unasemaga ni wako na mbarikiwe.
Amen. Let's appreciate the servant of